Na wakati bwana, kwenye maisha sio kila kitu ambacho kinakuja kwa njia mbaya basi ni kibaya, eh? Yes, kuna muda Mungu anaweka vitu vije kwa njia ya ubaya, lakini baadaye vinakujenga na vinakuwa ni vitu vizuri sana kwenye maisha yako. Sasa movie yetu leo itakuonyesha mambo makubwa sana ambayo maybe atakujenga pia wewe kwa siku ya leo. Mimi naitwa Lil CK, hii movie inaitwa Heart in Motion. Make sure umenifollow hapo kama ni mara yako ya kwanza kabisa kuweza kujoin kwenye hii channel. Ukiwa umesubscribe hapo tukometisha kinoma noma. Sasa movie yetu inaanza hivi. Tunaona huyu mama ambaye alikuwa ni mwanamke ambaye ameenda umri kidogo, alikuwa anatetemeka hapo, yupo kwenye hospitali na anamwambia huyu daktari kwamba naomba unisaidie hiyo dawa kwa sababu najisikia vibaya sana. Daktari anamwambia kwamba huwezi kupewa hiyo dawa bila kuwa na pesa. Kwa hiyo mwanao ameenda kutafuta hiyo pesa, amesema anaenda kuuza mali zake, so akija na hiyo pesa tutakupatia hiyo dawa. Basi huyu mama anatetemeka kweli kweli, anamwambia kwamba mwanangu, kama una mama kama mimi unaweza ukanisaidia tu kwa sababu najisikia vibaya sana. Lakini daktari anasema hapana, huwezi kusaidiwa mpaka mwanao aweze kuleta pesa. Basi mwanae huyo ni nani ambaye ni mtoto wa huyu mama? Huyu mwanae anaitwa Nora na alikuwa barabarani hapo kama unavyomuona anatembea kwa jazba kweli kweli, anaenda kutafuta hiyo pesa huko. I don't know alikuwa ameshaenda kuipata pesa aliyokuwa anaenda kuifuatilia ama ni nini, lakini alikuwa yuko na stress sana barabarani. Bahati mbaya kuna jamaa alikuwa anatembesha gari hapo, alikuwa anaongea na simu lakini hakumuona vizuri huyo Nora hapo barabarani, so akamgonga. Umeona? So Nora hapo baada ya kugongwa, jamaa anashuka kwenye gari anaangalia, huyu mwanamke vipi tena, anamwamsha hapo, lakini Nora alikuwa haamki. Kumbuka pia Nora alikuwa ameenda kutafuta pesa kwa ajili ya kuweza kumnunulia dawa mama yake. So hii ni kitu ambayo ilikuwa imemingiza tena kwenye matatizo mengine, kwa sababu yeye ndo alikuwa msaada pekee wa mama yake kule, lakini hapa amegongwa na gari na mwisho wa siku yeye pia ameenda kulazwa hospitali kwa sababu jamaa alimwaisha hospitali kwa ajili ya matibabu zaidi. Sasa amepelekwa pale, jamaa anamsikiliza daktari kwa sababu hali ya Nora ilionekana sio nzuri. Daktari anamwambia kwamba itabidi apumzike kwa wakati fulani, alafu tutakupatia majibu baadaye kitu gani ambacho kinaendelea zaidi. So muda unazidi kwenda na daktari akaja kumfahamisha mshikaji kwamba bwana, huyu mwanamke ameparalyze. Sasa kitu ambacho kinaendelea ni kwamba atatakiwa kukaa kwenye wheelchair kwa muda fulani ili aweze kurejea kwenye hali yake, kwa sababu amepata mshtuko mkubwa sana ambapo alipogongwa na gari. So kitu ambacho kinahitajika sasa hivi ni yeye kupatiwa time na matibabu ili aweze kurejea kwenye afya yake ya kawaida, ila kwa sasa hivi atakaa hivyo hivyo kama unavyomuona hapo. Na jamaa alimuuliza kwa nini ananiangalia tu na hawezi kuongea. Daktari akasema bado yupo kwenye shock, kwa hiyo hawezi kuongea wala hawezi kutembea, kwa hiyo inabidi tu uweze kumvumilia kidogo. Na kitu ambacho kilikuwa kimemshangaza jamaa, daktari alimwambia kwamba huyu mwanamke hatakiwi kukaa hospitali, kwa hiyo inabidi umpeleke kwako ili aweze kuendelea matibabu. Daktari akamwambia kwamba huyu jamaa akamwambia daktari kwamba huyu mwanamke mimi simfahamu, nimemgonga tu barabarani, kwa hiyo ni kitu ambacho sijui hata ndugu zake wako wapi, sijui hata simu yake iko wapi, kwa sababu ninavyomgonga pale sikuweza kuiona hata simu yake. So daktari akasema ili uweze kufahamu hayo yote inabidi ukae naye na uanze kutafuta taratibu taratibu ndugu zake ili uweze kumsaidia zaidi. Sasa jamaa alikuwa na option, huyu jamaa yetu anafahamika kwa jina la Declan, ila mimi ndamuita D. Sasa D bwana ikabidi amchukue Nora na ampeleke nyumbani kwake. Sasa alipomfikisha hapo nyumbani kwake, kuna huyu house girl wa D ambaye anaitwa Melody. So amempokea hapo bosi wake na akamwambia, bosi, huyu ni nani? Bosi wake akamwambia kwamba huyu ni mwanamke ambaye nilikuambia nimemgonga na gari, na kitu ambacho kimetokea ni kwamba ameparalyze. Kwa hiyo sasa hivi inabidi tuwe naye hapa nyumbani tuweze kumpatia huduma mpaka ataporejea kwenye afya yake ya kawaida, na ninachokuomba ni kwamba umhudumie kila kitu ambacho anahitaji huyu mwanamke pasipo kumnyanyasa wala kumtenga. Basi Melody ni mwanamke fulani hivi mpole sana, akasema sawa bosi, nimekuelewa. So tunamuona Melody ameanza kazi yake hapo, anamtayarishia chakula Nora na anamwambia kwamba madam, inabidi ule ili uweze kurejea kwenye afya yako ya kawaida. Kwa hiyo chakula hiki hapa naomba uweze kula. Lakini hichi kilikuwa ni kitu cha tofauti kidogo kwa sababu Nora alikuwa hana hata hiyo nguvu ya kuweza kula chakula. Kwa hiyo chakula kinaanguka hapo. Melody anamwangalia tu kwa sababu huyu ni mwanamke ambaye hajiwezi sasa hivi. Anamwambia madam, sasa tutakuwa nakaa hivi mpaka lini? Inabidi ule upate afya bora. Lakini Nora anamwangalia tu D, I mean anamwangalia tu Melody bila kumjibu chochote. D anafika hapo anamwambia vipi, mbona nasikia kuna kelele? Anasema hii sahani imeanguka, ilikuwa na chakula cha Nora na anaonekana kama hataki kula ama hajisikii kula ama sijui kama ana uwezo wa kuweza kula mwenyewe, inabidi tumlishe. Basi jamaa akasema kwamba zoe hichi chakula, naomba unisamee mimi kwa sababu nimekuletea kazi nyingine ambayo ilikuwa ni nje ya uwezo wako, na nitaongea naye ataanza kula mwenyewe. Basi Dia akaanza kuongea na Nora hapo, anasema sijajua kama unanisikia ama unisikii, ila nilikuwa nakuomba uweze kula ili uweze kurejea kwenye afya yako ya kawaida, kwa sababu afya yako sasa hivi ni mbaya na bila kula huwezi kuwa na energy ya ku recover kwenye hali yako ya kawaida. Kwa hiyo nakuomba ule kama unanisikiliza, umenisikia? Akawa amemwacha zake hapo Nora. Basi upande wa pili anakuja kumuona huyu mwanamke mwingine ambaye ameingia kwenye nyumba ya jamaa yetu D. Huyu Huyu ni girlfriend wa D anaitwa Ivy. Sasa ameingia hapo, alikuwa kama wiki hivi hayupo, kamkumbatia baby wake, nimekumisi baby, afu wewe bwana unaonekana kabisa hujanimisi wewe. D anamwambia hapana, nimekumisi. Akasema kweli umenimisi? Melody anatokea hapo anamusalimia huyu Ivy, anasema hi madam. Ivy anamwambia hi Melody, nilikumisi pia sana. Basi wanapiga story hapo, huyu mwanamke anaanza kulalamika kwa D kwamba wewe mbona ulikuwa ni ambii nije, mbona kama vile unipendi sasa hivi. D anamwambia hamna, nakupenda sana mpenzi wangu. So amekisiana hapo. Bahati mbaya inasikika sauti pia, kuna kitu kama kimepigwa kama alarm hivi. D akawa amekimbia kwa sababu hii ni alarm ambayo Melody waga na I mean Nora anaipigaga kwa ajili ya kuhitaji msaada. So D amefika hapo na anamwambia vipi Nora, unahitaji kitu gani? Unahitaji kitu gani? Hii ndio moment ambayo Ivy ana realize kwamba kuna mwanamke mwingine kwenye hii nyumba. So amefuata hapo anakuja kumwambia D, huyu ni nani? D anasema kwamba huyu ni mwanamke ambaye nimemgonga. Hebu twende nikakueleze pembeni. So amekuja pembeni huko akaanza kumueleza kwamba huyu ni mwanamke ambaye nilimgonga na gari, na kitu ambacho kimetokea ni kwamba nilimpeleka hospitali, hakuna information za yeye kuweza kuwasiliana na ndugu zake. So ikabidi mimi nimchukue niweze kukaa naye hapa mpaka atapojisikia vizuri, aweze kutambua ndugu zake ni wakina nani na aweze kutuonyesha walipo. Kwa hiyo nitaka nikwambie, lakini imetokea tu umefind out mwenyewe. So huyu mwanamke akasema hapana, kama ulikuwa unanipenda ungenipigia hata simu niambie tukio. Jamaa akasema kwamba si ulikuwa unakuja, nilisubiri uje ili niweze kukueleza in person. Basi Ivy hapa akajifanya amekuwa muelewa kidogo, akasema sawa, lakini umenikera kwa hilo hapo. Dia akasema naomba unisamehe kama nimekuudhi mpenzi wangu. Basi ikawa imeishia hivyo. Ivy leo anaongea na rafiki yake huyu rafiki yake na Ivy anaitwa Bella, anasema hey, nimekuja kwa Dia hapa, nilimisi mpenzi wangu bwana, unafahamu kabisa ni muda mrefu, afu D the way mimi nampenda. Basi ikatokea tena kuna glass ikawa imevunjwa huko, I mean sahani ikawa imevunjwa na Nora, kwa sababu huyu mwanamke hana nguvu hata za mikono. Kwa hiyo ukimwekea chakula hapo tegemea tu utakikuta chini. Basi Ivy baada ya kusikia ile kelele akawa ameenda moja kwa moja kule chumbani kwa Nora, akasema kwamba kuna kitu gani? Melody akasema kwamba Nora amevunja hii sahani kwa sababu nilimwekea hapo aweze kula, lakini imeonekana kama vile labda imemshinda nguvu. Basi Ivy akaanza kulalamika, hivyo mwanamke unajifanya nani wewe? Yaani mbona unataka utuvurugie amani kwenye hii nyumba? Alafu unataka umalize vyombo vyetu si ndio? Melody akamwambia Ivy kwamba hamna bosi, usimwambie hivyo kwa sababu huyu ni mwanamke ambaye hana nguvu za hivyo ambavyo unafikiria. Kwa hiyo mvumilie tu, atakuwa sawa. Basi Ivy akasema nawe usimtetee huyu mwanamke bwana, huyo ni ndugu yako nini huyu? Akawa ameondoka zake pale. So Nora anawaangalia tu kwa mambo ambayo wanamfanyia hapo ndani, akawa ameondoka zake. Basi jamaa yetu hapo amejiandaa leo kwenda ofisini na Ivy amekuja akaanza kumuuliza, hivi mpenzi wangu, huoni kama yule mwanamke Nora ni mtu ambaye anatakiwa awe hospitali sasa hivi ama anatakiwa kuwa kwenye sehemu ambayo inahitaji watu kama wale pale walemavu? Jamaa akasema we sikiliza, huyo sio mlemavu, huyu ni mwanamke ambaye sasa hivi tu hana nguvu ya kuweza kufanya mambo yake mwenyewe, lakini atakuwa sawa, kwa hiyo mwache kama alivyo. Umeona? So kama amemfokea kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Nora. Yaani jamaa yetu Dia kama amemfokea mpenzi wake kwa ajili ya huyu Nora. Jamaa yetu akaona sio mbaya kwa sababu alienda kazini na akarudi, akawa ameenda kumsalimia leo Nora pale chumbani kwake. Akamwambia vipi Nora, unaendeleaje? Kumbuka kwamba Nora haongei, so jamaa anaongea mwenyewe tu hapa, anasema I hope utakuwa unanisikiliza na utakuwa unanielewa kwa hichi ambacho nakwambia. Nilichokuwa nakuomba ni kwamba naomba uweze kupata chakula angalau, kwa sababu afya yako inazidi kuwa dhoofu, na ukiwa unakula kila siku basi nakuahidi kwamba utarecover haraka sana na utarudi kwenye hali yako ya kawaida. Kwa hiyo nakuomba mamangu uweze uwe unakula, si ndio? Akawa amemwacha zake. Nora akawa anamwangalia mshikaji, ni dhahiri kwamba kumbe anawasikia vizuri tu, lakini alikuwa ni kama vile tu anawakaushia. Sasa leo pia kuna huyu daktari ambaye jamaa alimueleza kwamba atakuwa anamsaidia kwenye mambo yake ya kurecover. Sasa daktari amefika hapo na anamwambia vipi Nora, uko salama? Na nimekuja leo kwa ajili ya kuanza ile zoezi letu la kuweza kunyoosha miguu na uanze kujisikia vizuri ili uweze kutembea tena. So anavyojaribu nyoosha nyoosha viungo hapo, unaambiwa Nora leo akapata hasira akamng'ata huyu daktari. Umeona daktari akawa ametoka pale na akaenda sebuleni kulalamika kwa kina D kwamba mgonjwa wenu bwana amening'ata. Umeona, akaenda kulalamika kwa Ivy Amin kwa sababu D alikuwa kazini. So Ivy hapa amekuja kwa Nora anamwambia hivi, una akili vizuri wewe? Unahitaji kupona alafu bado una wadhuru madaktari. Sasa utakuwa ni mwanamke wa aina gani? Unataka kukaa kwenye hichi kiti kila siku au unapendezwa na kukaa kwenye hii nyumba kila siku, si ndio? Hutaki kuondoka eh? Akawa ameondoka zake, amemsema sana Nora hapo. Nora tunamuona na hasira kweli kweli, umeona eh? Sasa baadaye hapa tunakuja kumuona jamaa yetu amerudi nyumbani na akaanza kupokea malalamiko tu kwa Ivy kwamba hivi unafahamu yule daktari amekuja hapa na Nora amemng'ata. Sasa hichi ni kitu gani ambacho anakifanya huyu mwanamke? Nishakwambia hii sio sehemu ya kukaa vichaa. Kama vipi tumpeleke kwenye hospitali za vichaa kwa sababu atatudhuru humu ndani watu wote. Jamaa yetu akawa amesikia malalamiko na akaanza kumfuata tena Nora baadaye usiku, amemfuata chumbani kwake pale, akaenda kuongea naye kwamba samahani Nora, nataka niongee na wewe kwa sababu nimesikia malalamiko kwamba umemng'ata leo daktari. Kwa hiyo nitaka nije kuongea na wewe tu ili nijue tatizo ni nini. Sikiliza nikwambie kitu Nora. Ili wewe uweze kurecover na kuweza kurudi kwenye hali yako ya kawaida uendelee na mambo yako, lazima uweze kusikiliza kitu ambacho daktari anakuambia, lakini pia uweze kutii Matibabu ya chakula ambayo umeandikiwa na daktari kwamba unatakiwa kule kitu fulani ili uweze kurecover kwenye afya yako. Natumaini wewe ni mtu mzima na unaelewa, na natamani pia kuona kwenye afya yako niliyokukuta nayo kabla ya kusababishia matatizo. Kwa hiyo nakuomba uweze nisikiliza japo mara moja, uweze kula na uweze kumsikiliza pia daktari. Jamaa kama ameondoka zake. Basi upande wa pili tunakuja kuona siku nyingine hii Ivy amemfuata Nora kwa sababu alikuwa amelala leo sana. So Ivy akawa ameenda chumbani kwa Nora pale, amefika na kutana na harufu kali sana. Nora alikuwa amekojoa na amelala zake pale pale. So Ivy ameshika kashika pua, unaambiwa hichi chumba kinanuka sana. Akawa amemuita Melody. Melody, em njoo, em angalia huyu mwanamke wako. Haya, angalia amejisaidia hapo. Wewe unamteteaga, amejisaidia. Naomba uweze kumsafisha hapo. Si mnataka hichi kitu kila siku. Akawa ameondoka zake. Basi leo Ivy amempokea rafiki yake ambaye ni Bella, alikuwa anaongea naye kwenye simu na Bella leo amekuja. Bella ni tunamuona ni sister du fulani hivi. Akaanza kuongea na Ivy kwamba oya, em niambie kwanza. Hapa ndani kwako panaendeleaje? Ivy anasema safi tu, kama unavyofahamu mimi na D tunaendelea vizuri, na kitu ambacho sasa hivi ni utata kwenye nyumba ni yule mwanamke ambaye nilikwambia. Akawa ametokea Melody hapo, akasema samahani waandalie nini? Basi akaagizwa wine pale. Sasa akasema em niambie. Bella anamwambia Ivy, sasa yule mwanamke ni nani na yuko wapi? Nataka nimuone mimi. So Ivy anasema kwamba yule mwanamke bwana, ukimuona mwenyewe utashangaa. Ni mwanamke fulani hivi mchafu, mbaya, yani sijajua mume wangu kwa nini amealika kwenye hii nyumba. Nora akasema inabidi ufanye kitu mwanangu, huyu mwanamke hawezi kuondoka kwa sababu ni kama vile mzigo wa pili. Alafu mwisho wa siku huwezi kufahamu huyu mwanamke anaweza akasababisha chochote hapa ndani. Wanawake kama hao wengine wanakuwaga ni wachawi. Kwa hiyo jiangalie. Hii ikamwingia Ivy akilini kwamba okay, inabidi nianze kumfanyia drama huyu mwanamke ili aweze kuondoka mwenyewe. Leo namwambia Melody kwamba Melody, nataka uniletee chakula ambacho matunda ambayo hajakatakatwa, nataka nile mwenyewe hapa. Kumbe yale matunda alikuwa anataka kumpelekea Nora kule ili aanze kuona maisha ni magumu. So leo amemsogelea Nora pale na anamwambia oya mama, chukua matunda haya hapa, kula. Leo umezoea kusagiwa sagiwa na kukatiwa katiwa, basi leo kula mwenyewe haya matunda. Nora kana anakataa kula yale matunda. Jamaa huyu dem Ivy anamlazimisha sana kula hayo matunda, lakini Nora kama amekataa. So akawa amemuita Melody pale, akasema Melody, hivi huyu mwanamke yukoje? Mbona hataki kula? Hem, nitie mlinzi pale wa getini. Mlinzi wa getini akawa ameitwa, akasema naomba uweze kumshika huyu mwanamke tuweze kumng'ang'aniza aweze kula. So leo amemshikilia hapo Nora huku na huku, anataka kumlisha kwa nguvu. Nora akawa analishwa kwa nguvu hapo, na unaambiwa Ivy ana roho mbaya kweli kweli, akawa anamlisha na mpakaza pakaza hayo matunda. Ni kitu ambacho kilikuwa akiwapendeza hawa watu wawili, na maanisha huyo mlinzi wa getini pamoja na Melody, lakini watafanyaje sasa? Huyo ndo bosi. Baadaye jamaa yetu amerudi kutokea kazini na amekuja kuongea na Nora pale, anasema Nora, vipi? Natumaini ulikuwa umekaa vizuri leo. Kumbuka kwamba mshikaji ajui mambo ambayo yanaendelea kwa Nora pindi anapoenda kazini, na akirudi yule Ivy anajifanya kama vile anamtreat vizuri Nora, kumbe sio ukweli. Sasa jamaa yetu amerudi anamwambia natumaini utakuwa umeshinda salama na unafuata yale mambo niliyokuambia, unakula vizuri lakini pia unamsikiliza daktari wako. Basi Nora akawa anamwangalia tu jamaa kama ameondoka zake mshikaji. Ivy leo pia amekuja hapa baada ya mshikaji kwenda zake kazini, akamfuata akasema, nakuona mama unataka kuniibia mume sasa, umeona? Akawa anampiga kabisa pale na teke, unaambiwa, anasema mama, nataka uondoke kwenye nyumba yangu, nimekuchoka, sikuhitaji hapa. Wewe huoni kama hii nyumba haikufai wewe? Hauoni kama hii sio sehemu ambayo unatakiwa ukae? Anampiga pale, unaambiwa. Nora anamwangalia tu demu the way anafanya haya mambo yake. Leo pia Bella amekuja kwa Ivy hapa nyumbani, wanapiga story na Ivy akawa amepokea wazo jipya kutokea kwa Bella kwamba huyu mwanamke inabidi umtoe kwenye hii nyumba na umpeleke kwenye sehemu ambazo anastahili kuwepo. Basi Ivy akawa ameondoka na ile idea. Leo jamaa yetu pia ametoka kazini na amekuja kwa Nora hapa. Anakuja kumwambia tena, Nora, natumaini uko salama na utakuwa umebaki vizuri hapa nyumbani na unafuata yale maagizo ambayo nimekwambia. Na kitu ambacho nakuahidi ni kwamba ukishaanza kutembea tu kuna zawadi kubwa sana nakupa. Basi demo akawa ametokea hapo, unaambiwa. Na kitu ambacho leo Nora alitaka kuongea kitu ambacho anafanyiwa, lakini ghafla akawa ametokea Ivy. Ivy akasema mpenzi wangu sikiliza, Nora anaendelea vizuri na anafuata kila kitu ambacho daktari anamwagiza na anakula kama unavyo tegemea aweze kula, na mimi nadhani tuendelee kumwangalia, atarejea kwenye afya yake ya kawaida. Kwa hiyo sasa hivi tumwache apumzike. Basi jamaa akaona kweli Ivy atakuwa anamtreat vizuri Nora, ingalia kuwa sio ukweli. So kama amemkumbatia pale Ivy anasema nashukuru mpenzi wangu kwa kuweza kunielewa kwenye hili hapa. So akawa ameondoka zao, wameelekea chumbani. So leo bwana jamaa alivyoenda kazini, unaambiwa Bella yule rafiki yake na Ivy akawa ameenda kumchukua Nora na amempeleka sehemu ambazo wale walemavu wanaombaga misaada. So akawa amemweka hapo, amemtelekeza na akasema wewe mwanamke, si unaendaga kwa rafiki yangu na vunja vyombo unamaliza vyakula ovyo vinatupwa. Sasa ile hela ambayo tunatumiaga kununua vyombo na kuweza kununua vyakula leo utakuwa unaitafuta mwenyewe kwa jasho lako hapa. Kwa hiyo kaa hapa, omba watu wakusaidie uweze kupata hela ya kuweza kununua chakula chako mwenyewe, sawa? Ondoka na usimsumbue rafiki yangu. So Bella akawa ameondoka zake. Umeona? So Hawa walemavu wakaona da, huyu mwanamke anachofanyiwa sio kitu sahihi. So wakawa wamemchukua, wametafuta chombo hapo kwa ajili ya huyu mwanamke kuweza kuwekea pesa ambazo atakuwa anasaidiwa, wakawa wamempatia pale. Nora haamini kitu ambacho kinaendelea, anawaangalia tu wale walemavu na haamini kama ameweza kuwekwa hii sehemu hapa siku ya leo. Basi unaambia Bella amerudi kwa Ivy na anamwambia kwamba yule mwanamke nimeshamweka ile sehemu ambayo nimekwambia nimemweka, na ataenda kufuatwa jioni ama anaweza asifuatwe kabisa. Sasa hivi enjoy hii nyumba yako bwana, tamba wewe mwanamke. Sio unakaa una mlealea mwanamke mwenzio hapa ambaye haingizi chochote ndani ya nyumba. Kweli huku tunakuja kuona upande wa walemavu wale walikuwa wanasaidiwa na huyu jamaa hapa leo, na ikiwemo pia Nora akawa anasaidiwa, anapewa pesa na wale watu ambao wanapita njiani pale na wanaona hawa watu wanahitaji msaada. Basi Nora anajisikia vibaya sana baada ya kuona kile kitendo. Sasa jamaa yetu ambaye ni rafiki wa Melody, I mean, rafiki wa D, alikuwa anapita zake hii sehemu hapa na akaona yule mwanamke ambaye D alikuwa amemsaidia. So akampigia simu D akasema kwamba oya D, nimemuona yule mwanamke ambaye unamsaidiaga pale nyumbani kwako. Kwani wewe umeanza kumweka yule mwanamke sehemu ya kuombaomba watu? Umeona? D akasema hapana, kwani umemwona sehemu gani? Akawa amepewa location. So tunamuona D amekuja kwenye ile location ambayo ametumiwa na rafiki yake. Amefika pale kweli anamuona Nora anaombaomba pale msaada, amewekwa pale. D alijisikia vibaya sana baada ya kuona kile kitu, akawa amemchukua Nora na amemrejesha nyumbani. So amefika nyumbani hapa anakuta wale wanawake, namaanisha Ivy pamoja na Bella wanapiga story. Baada ya Ivy kumuona Nora amerejeshwa pale na mategemeo yao yalikuwa ni kwamba hataonekana tena hapa nyumbani, basi akamwambia Bella kwamba Bella, naomba uondoke. Bella akawa ameondoka zake. Basi akajua kabisa hapa kuna vita inaenda kutokea siku ya leo. Jamaa yetu Dia kama amemfuata Ivy akasema, Ivy, umefanya kitu gani? Hivi wewe mwanamke una moyo, una chembe ya huruma kweli? Ivy akasema kwamba hapana, nilimweka kwenye sehemu ambayo inaendana na watu wa design yake, labda anaweza kaongea ama anaweza kapata interaction ili aweze kurejea kwenye afya yake ya kawaida. Dia akasema kwamba hivi una akili, unajisikia unachokiongea? Ivy akasema, mimi nahitaji kumsaidia, kwani nimefanya kitu kibaya? Nimempeleka sehemu ambayo watu wanaweza wakamsaidia, labda anaweza kuongea na watu wanaoendana na yeye. Basi Dia akasema kwamba hata kama ingekuwa kwa nia nzuri, kwa nini usingeniambia mimi? Umeona? Unasema ni nia nzuri kweli? Mbona mpaka sasa hivi ni usiku hujaenda kumfuata kama ulikuwa una nia nzuri na yeye? Afu unamwekeje kwenye jua binti ambaye mimi nimemsababishia matatizo? Hii ni responsibility yangu, ni matatizo yangu mimi, sio ya kwako. Akawa amejisikia vibaya sana Dia, akawa ameenda zake chumbani. Umeona? Hichi ni kitu ambacho kilimkwaza sana. So Melody akawa amemchukua Nora na kwenda kumsafisha. So Dia alipofika chumbani akamtamkia maneno makali sana Ivy, akamwambia kwamba sikiliza mwanamke wewe, ulichokifanya kimenifanya nivunjike moyo sana, na kitu ambacho nakuomba sasa hivi ni ukusanye kila kilicho cha kwako na uweze kuondoka kwenye nyumba yangu. Basi Ivy hakuamini kitu ambacho ameambiwa na mpenzi wake Dia, akasema haiwezekani, unanifukuza? Dia akamwambia kwamba sihitaji kukuona kwenye nyumba yangu, kwa hiyo nakuomba uondoke. Nora akawa amefikishwa kwenye kile chumba ambacho alikuwa anakaa, na Dia akawa amemfuata Nora leo akamwambia kwamba Nora, naomba unisamee kitu ambacho kimetokea, wala sikutarajia kiweze kutokea kidesign hii hapa, na najua umejisikia vibaya sana, natamani ungeeleza mambo ambayo ulikuwa unafanyiwa kipindi ambacho mimi nilikuwa sipo hapa, nipo kazini. Nora leo akaongea akasema ni mambo mengi sana, ukiyasikia inawezekana kabisa unaweza ukanionea huruma. He, Dia akawa ameshangaa kwamba hivi Nora umejisikia? Umeongea siku ya leo? Nora akasema unadhani mimi siwezi kuongea? Mimi naongeaga na sijawahi kukaa bubu mimi. Siku zote nakaaga tu kimya ili niweze kuheal maumivu ambayo ninayo mimi mwenyewe moyoni, lakini sio kwamba siwezi kuongea. Dia akawa anashangaa baada ya kumsikia huyu mwanamke kumbe anaongeaga, lakini yeye mwenyewe tu anakaaga kimya humu ndani. So leo akaanza kuambia mambo ambayo Nora alikuwa anamfanyia, I mean, Ivy alikuwa anamfanyia Nora kila ambapo jamaa yetu alikuwa anaenda kazini. So anamueleza mambo yote. Basi Dia akasema kwamba usijali, usijali kwa sababu huyu mwanamke ambaye unamuongelea nishamtimua hapa ndani. So Nora akaanza kujisikia uchungu sana, akaanza kumueleza vitu ambavyo alikuwa anapitia kwenye maisha yake. Anasema kwamba mimi nilikuwa na mama yangu, na ile siku ambayo umenigonga kwenye gari ni siku ambayo nilienda hospitali baada ya kumchukulia dawa mama yangu, lakini nilimkuta mama yangu amekufa. Umeona, amelala kwenye kiti ambacho nilimwacha ili mimi niweze kutafuta hela ya kuweza kumhudumia aweze kupata dawa. So ile siku ambayo umeniona mimi na ukanigonga ni siku ambayo nilikuwa nimechanganyikiwa baada ya kuona mama yangu alikuwa amefariki. So kumbe ile siku bwana, Nora alikuwa ametokea hospitali baada ya kuona mama yake amefariki, na pesa ambayo alikuwa ameenda kumtafutia kwa ajili ya kuweza kununua dawa ilikuwa haijafanya kazi kwa sababu alimkuta mama yake ameshafariki. So hichi ni kitu ambacho kilimuumiza sana, akaanza kumueleza mambo ambayo alikuwa anapitia pia kwamba yeye ni mwandishi wa story tofauti tofauti na alishawahi kudhulumiwa pia pesa. Alipewa cheki ambayo ilikuwa ni fake na moja kati ya waandaaji wa story kubwa sana hapo Nigeria za movie, kwa sababu yeye aliandika story ya movie na hakuweza kupewa pesa ambayo ilikuwa ni halali kwa sababu aliandikiwa cheki ambayo ni fake. So haya ni mambo ambayo anamuelezea Dia hapa, na alikuwa analia kwa uchungu sana, umeona.
Dia kama amejisikia uchungu sana baada ya kusikia maneno kutokea kwa Nora na akamwahidi kwamba mimi nakuahidi kwamba utarejea kwenye afya yako ya kawaida na mambo yako yote yatakuwa sahihi, umeona? So Nora hapa akasema sawa, nashukuru kwa yote ulionifanyia mpaka sasa hivi kwa sababu unaonekana ni mwanaume ambaye una moyo wa huruma na wa upendo pia. So ikabidi Nora aanze kusikiliza kila ambacho Dia anamuelekeza ili aweze kurejea kwenye afya yake ya kawaida. Leo namuona hapa alikuwa anakaa, alikuwa anaangalia zake TV. Dia amefika akamwambia, vipi Nora, umeweza kula nilichokuambia? Nora akasema ya, nimekula. Akasema sawa, mimi natoka naenda kazini na I think nikirejea tutaendelea na mambo mengine, lakini pia nataka nikuambie kwamba daktari atakuja, kwa hiyo na kuomba uweze kumsikiliza na uweze kufuata kile ambacho atakwambia. Basi Nora akasema sawa. Kweli tunamuona leo daktari amefika hapo na akaanza kumsaidia Nora kuweza kupata ahueni ya kuanza kutembea. So anamuelekeza the way ya kuweza kufanya mazoezi kila siku ili aweze kurejea kwenye afya yake ya kawaida. Nora akawa anatii kile kitu ambacho daktari anamwambia. Na kweli tunamuona akiwa mwenyewe pia anajaribu kutembea ili aweze kupata ahueni ya kuweza kufanyeje, kuweza kurejea kwenye afya yake ya kawaida, lakini bado afya ilikuwa sio nzuri kihivyo, akawa anaanguka mwenyewe pale. Basi amekaa leo sebleni na angalia zake TV na jamaa yetu D akawa ametoka ofisini na amemletea leo laptop. Nora kama amempatia akasema hii hapa ni zawadi yako. Nora akasema ah, zawadi yangu kwa nini? Mbona mimi tu sina shida na kitu chochote ulichokifanya inatosha mpaka hapa. Jamaa akasema sikiliza, ushaniambia ni mwandishi wa story nzuri, so niliona kifaa ambacho unahitaji sasa hivi ni laptop. Akasema ah, mimi sihitaji. Akasema no, nimekununulia hii laptop ili uweze kuandika story zako na uendeleze career yako. Usikate tamaa wala mtu yote asikukatishe tamaa. Basi Nora akawa amemshukuru sana D, akasema nakushukuru, nakushukuru sana D. Umeona, so akawa amefurahia ile zawadi pale na namuona akawa anaendelea anaiangalia amini. Basi leo pia namuona D alikuwa anamfanyisha mazoezi Nora kwa sababu alikuwa anajitahidi sasa hivi kuanza kutembea mwenyewe hapo ndani. Basi tunamuona Nora hapo anafurahi baada ya kuona da kuna ushirikiano mkubwa sana baina ya D pamoja na yeye pamoja na afya yake. Basi leo wakati anaangalia TV anaona story ambayo yeye mwenyewe aliiandika na aliiuza kwa moja kati ya director na waandishi wa story kwenye mji wa Lagos. Sasa ameiona ile story akaumia sana kwamba ni story yake na hakulipwa. Hiyo ndio story ambayo alilipwa cheki feki ambayo angelipwa pesa ambayo ilikuwa inahitajika ama ni halali, angeweza kumsaidia mama yake aweze kupata matibabu na angekuwa mzima mpaka leo. So ilimuuma sana baada ya kuona story imeanza kuchezwa kwenye TV na yeye hakupata hata 100. So Dia ana realize kwamba mbona huyu mwanamke baada ya kuangalia hii movie akawa ameondoka amelia. Akawa amemfuata akamwambia, vipi, mbona umelia baada ya kuangalia ile movie? Kuna kitu gani ambacho kimekugusa? Huyu mwanamke akasema kwamba ile ni story ambayo niliandika mwenyewe, alafu mwisho wa siku nakuja kuona hata credit mwishoni mwa movie sijapewa. So hichi ni kitu ambacho kimeniumiza sana. Umeona, akawa amelia pale. Basi Dia akawa amemkumbatia na akamwambia kwamba usijali, utakuwa sawa. Basi leo Dia anamuona Nora alikuwa anapika zake hapo na akaanza kumfanyia masiara, akachukua yale magongo yake na akajifanya kama vile yeye anatembea ni kama yeye ndo mgonjwa, ili tu kumfanya huyu mwanamke aanze kujitahidi pia aanze kutembea mwenyewe. So tunamuona leo Nora akawa anajitahidi naye kutembea mwenyewe hapo bila magongo. Umeona, Dia anamsaidia, wakawa wanapiga story hapo kwa pamoja. Umeona, hichi ni kitu ambacho kilikuwa ni mwendelezo wa maisha yao. Basi kadri siku zinavyozidi kwenda, Nora akaanza kupata ahueni ya kutembea na tunamuona sasa hivi anatembea mwenyewe bila magongo. Leo tunamuona Dee amempeleka Nora kwenye duka fulani vila nguo kali, akawa amempeleka pale, amnunulia nguo nzuri. Umeona, akamwambia vipi, hii kali, hii kali, wanachagua kwa pamoja pale. So maisha yakawa yanaendelea design hiyo hapo, na hata kwenye trip pia wakawa wanaenda kwenye trip za pamoja. Tunaona siku ya leo walikuwa kwenye hoteli moja, wanakula, wana enjoy, na tunavyomuona hapo Nora alikuwa amebadilika kabisa, amekuwa mrembo, amevaa wig, unaambiwa amepaka makeup. Hichi ni kitu ambacho kilikuwa kinavutia sana. Sasa alipokuwa kwenye hiyo hoteli bwana, kuna Bella. Bella alikuwa amekaa kwenye hiyo hoteli pia. So anakuja kurealize kwamba yule mwanamke tunayemuona pale mbele, yule si Nora, yule alikuwa kwa rafiki yangu Ivy. So namwangalia, akaja kugundua kwamba aliyekuwa naye pembeni alikuwa ni D. So anakuja kugundua kwamba D akaanza kuwa na mazoea makubwa sana na huyu Nora. So Bella ikabidi aende pembeni akampigia rafiki yake Ivy kwamba hivi unafahamu kwamba nimemuona D akiwa na yule mwanamke Nora. Nora amebadilika kabisa, sio yule Nora ambaye ulikuwa unamuona pale ndani kwako. Amependeza, amevaa vizuri. Hivi huyu D alikuwa anakuchezea mchezo nini? Kwa sababu huyu mwanamke sidhani hata kama alikuwa ni mlemavu, labda alikuwa anakutrick tu. Hebu inabidi urudi nyumbani kwako uweze kupambania penzi lako mama. Namuona huyu Nora anaenda kutawala kwenye nyumba yako. Basi haya ni maneno ambayo alilishwa Ivy huko alipo. Leo tunamuona Nora alikuwa anaendelea kuandika stori zake kupitia ile laptop ambayo alipewa kama zawadi, na mlango ukawa unagongwa pale. Kumwangalia anayeingia hapo ndani alikuwa ni Ivy. So Melody amemfungulia anti yake yule Ivy, akamwambia anti, karibu. Akasema asante, naona hapa ndani kama vile kuna mama mwingine ambaye ametawala, si ndio? Basi Ivy, I mean Melody akawa anamwangalia tu Ivy. Ivy amekuja pale akasema kwamba Di yuko wapi?
Wakamwambia kwamba Dee hajarudi kutokea kazini. Basi akasema sawa, atanikuta. Kama amepandisha moja kwa moja chumbani kwa Dee. Umeona? Yaani huyu mwanamke bado anajiona kama vile ana utawala kati alifukuzwa. Basi Dee amerudi baadaye akamwambia kwamba nilishakwambia usije kwenye nyumba, umekuja kufanya nini? Basi Ivy hapa anamwambia kwamba nilishakwambia mimi ni girlfriend wako, hujaniacha kidesign hiyo hapo. Basi jamaa yetu akasema kwamba wewe hutaki kuachika, si ndio? Nilishakwambia sikuhitaji. Unataka mwanaume akwambie kitu gani ndio muelewe? Basi tunamuona hapa Ivy akajifanya leo amekuja na sababu mpya, akasema kwamba unaniachaje wakati mimi ni mjamzito na mimba yako? So Dee akawa ameshtuka baada ya kusikia kwamba Ivy ana ujauzito. Umeona? Na Ivy hichi ndio kikao kigezo cha yeye kubaki kwenye nyumba. So leo amelala pamoja na Dee, akaona kama vile amesha solve mambo, ameamka hapa akaanza kumwambia Dee, good morning my husband. Dee akamwambia good morning. Akasema vipi, unaendeleaje? Basi Dee akatoa neno moja tu akasema nenda kazini, nikirudi basi jiandae tuweze kuelekea hospitali tuweze kuangalia test ya mimba, tujue kama wewe kweli ni mjamzito ama unadanganya. So hichi ni kitu ambacho Ivy akachanganyikiwa kidogo baada ya Dee kuondoka, kwa sababu alikuwa anafahamu kabisa anadanganya, hana mimba, na hiyo idea alipewa na Bella. So akampigia Bella simu ili kumweleza kwamba oya, Dee amesema kwamba akirejea kutokea kazini inabidi tukapime kama mimi na ujauzito au la, nifanye nini sasa? Umeona? So Bella akamuelekeza akamwambia Dee, wewe ukionyesha kwamba kweli una ujauzito, yani ukakubali kwenda kupima, atakata tamaa tu mkiwa mnaelekea njiani. Kwa hiyo jifanye kweli una ujauzito na ukubali kwenda kupima. Basi kweli unaambiwa Dee akawa amerejea kutokea kazini na akamkuta pale Ivy anaangalia TV, amepandisha chumbani kule, akawa anamwangalia Nora. Nora akumuona, akamuita Melody akamwambia vipi, kwani mbona simuoni Nora, yuko wapi? Melody akasema mbona ulivyoondoka tu asubuhi kutokea kazini kuelekea kazini na Nora pia aliondoka. Mimi nilikuwa najua unafahamu kwamba ataondoka. Akasema no, sijawasiliana naye wala sijamwambia kwamba aondoke. Inakuwaje? Moja kwa moja akaenda kwa Ivy akamwambia Ivy, umemfanya nini Nora mpaka ameondoka? Ivy akasema mimi sijafahamu, mimi nimeamka asubuhi wala sijamkuta Nora hapa. So hichi ni kitu ambacho kweli Melody akasema ndiyo kweli Madam Ivy hata husiani na Nora kuondoka. Nora aliondoka mwenyewe tu na mimi nilikuwa nafahamu, wewe unafahamu hizo taarifa. Basi jamaa akawa amechukia sana baada ya kusikia hivyo na akamwambia hivi wewe mwanamke, na nilishakwambia nikirejea kazini naenda na wewe kupima kama una ujauzito kweli, kwa hiyo tuelekee. So akawa anamshika pale Ivy kwa ajili ya kwenda kufanya hiyo test ya mimba kujua kwamba kweli huyu demu ana mimba au vipi. So akawa ameenda naye hospitali na baadaye inaonekana wamerudi na imefahamika kwamba Ivy alikuwa ana ujauzito. So hapa jamaa anasema kwamba kwa hiyo wewe ulizani kwamba ukiniambia una ujauzito ndio mimi nitakuruhusu ubaki kwenye nyumba yangu, si ndio? Na kwa nini umeruhusu mpaka twende hospitali na unafahamu kabisa hauna ujauzito? Okay, nimeelewa. Plani yako ilikuwa ni kwamba twende kule mimi nigailishe, urejee hapa nyumbani na unishawishi kwa namna yoyote ili uweze kushika mimba, si ndio? Ivy akasema hapana, unafahamu mimi nakupenda sana, nakupenda Dee, usinifanyie hivyo. Dee akasema hapana, hujawahi kunipenda na wewe ni mwanamke ambaye siku zote umekaa kwenye maslahi tu, yani upogo nyumbani kwangu hapa kwa ajili ya maslahi. Kwa hiyo mimi nishapata mwanamke mwingine ambaye nimempenda moyoni mwangu, kwa hiyo nakuomba tu uweze kuniacha na maisha yangu na ufanye maisha yako mengine. Huna mimba na uondoke kwenye nyumba yangu. Umeona eh? Basi hapa Ivy akawa ameambia ukweli kwamba jamaa ameanza kufall in love kwa Nora, kwa hiyo yeye hahitajiki. So jamaa yetu hapa amepiga simu ya Nora na Nora alikuwa ashiki simu yake kwa sababu aliizima. So jamaa amekaa na mawazo sana kwamba Nora ameenda wapi. Unaambiwa kazini haendi, afanye kazi yoyote. Basi huyu mfanyakazi wake ambaye ni Melody akawa amemuona bosi wake the way ana hali hiyo hapo kwamba bosi wangu anamwaza sana yule mwanamke, na kumbuka kwamba Nora alivyokuwa ameondoka alimwachia mawasiliano Melody, umeona, na hichi ni kitu ambacho jamaa alikuwa afahamu. So huyu Melody akaanza kuona kwamba bosi wake yupo kwenye hali mbaya sana, ikabidi tu aanze kufikiria kwamba nifanye kitu gani niweze kumsaidia bosi wangu. Siku nyingine pia anakuja kumuona bosi wake anawaza na kunywa pombe. Melody ikabidi ampigie simu Ivy, I mean ampigie simu Nora amwambie kwamba hivi unafahamu tokeo umeondoka bosi wangu amekuwa ni mtu ambaye amelewa, haendi kazini, naomba urejee bwana uweze kuongea na bosi wangu. Inaonekana huyu ni mwanaume ambaye amekupenda sana na bila wewe maisha yake yamekuwa ni magumu kidogo. Kwa hiyo naomba urejee na kuomba sana. Bosi wangu ni mtu mzuri na usimfanyie hichi kitu. Amemfukuza girlfriend wako kwa sababu yako. Umeona? So kweli siku ya leo tunamuona Nora kama ameingia kwenye hii nyumba na amemkuta jamaa yetu Dee alikuwa amelala, hajaenda hata kazini. Basi amekuja pale akaanza kumpapasa Dee. Dee akawa anashangaa nani ananipapasa huyu? Anamwangalia usoni anamkuta ni Nora, kama ameamka hapo kwa bashasha sana. Akasema, ah, Nora, ulienda wapi? Mbona umenifanyia hivyo? Nora akasema, ah, niliamua tu kuondoka niache nyumba yenu ikiwa na amani. Akasema kwa nini uliamua kuondoka? Basi jamaa akasema unajua siku zote mimi nimekuwa nikikuwaza, sifanyi mambo yangu vizuri. Wewe upo kichwani kwangu, wewe tu nakuwaza wewe. Nora akasema ya, nilisikia unavyogombana na mpenzi wako Ivy. So Ivy alisema ni mjamzito na mimi nikaona ili nisiweze kusababisha hii haya mahusiano yenu yawe kwenye hali mbaya, ni bora niondoke ili niweze kuwaacha muendelee na mipango ya kulea mtoto wenu. So jamaa akasema hivi unafahamu kwamba Ivy kila kitu alichokiongea alikuwa anadanganya na ni uongo?
Melody, I mean Nora akasema ya, nimefahamu, Melody ameniambia. Basi jamaa akawa anashangaa kwamba wewe unawasiliana na Melody? Akasema ndio, na Melody ndio ameniambia nirejee hapo kwa sababu anakuona hauna furaha wala haupo kwenye hali nzuri, uende kazini. Sasa unategemea unaishi vipi? Jamaa akasema kwamba ndio, kuna kitu nataka nikuulize. Hivi siku zote ambapo unakaa hapa ndani kwangu umeniwekea kitu gani? Nora akawa anamshangaa tu jamaa. Na leo jamaa akafunguka akasema kwamba Nora, nisikufiche, ni wewe ni mwanamke ambaye nimetokea kukupenda sana na sidhani kama naweza nikaishi bila wewe. Basi Nora akasema kwamba na mimi pia nataka nikuulize kitu kimoja. Jamaa yetu akawa amepigwa na butwaa pale kusikiliza kitu gani ambacho Nora anataka amuulize. Nora akasema hivi ulikuwa wapi kuniambia maneno mwanzo? So anakuja kurealize kwamba Dee amechelewa sana kumwambia kwamba anampenda, kwa sababu Nora pia alisha catch feeling muda mrefu pale anaposaidiwa tu kuweza kurejea kwenye afya yake ya kuweza kutembea. So Dee akawa amerealize kwamba kumbe hata Nora pia alikuwa anampenda. So wamekumbatiana hapo wakakisiana na jamaa yetu akasema kwamba anakuahidi kwamba utakuwa ni mwanamke ambaye nakupenda sana. Kwa hiyo sasa hivi wewe ni girlfriend wangu. Basi Nora akasema ya, mimi ni girlfriend wako. Jamaa akawa amemkumbatia yule mwanamke na movie yetu ikawa imeishia hapo. In short, jamaa yetu akawa ameingia kwenye mahusiano na Nora na akawa amemfukuza Ivy kwa sababu Ivy alikuwa ni mwanamke fulani hivi ana tamaa na ubinafsi, lakini pia ni mtu ambaye alikuwa kwenye maslahi tu, yani yupo kwenye yale mahusiano kwa ajili ya maslahi, kwa ajili ya kitu fulani, wala sio mapenzi kama Dee alivyokuwa amejiweka kwake. So hizi ni kitu ambacho kimetokea kwenye hii movie, ndio maana mwanzo nikasema kwamba kila kinachotokea kwa njia ya ubaya sio kinakuwaga kibaya mwisho wa siku. Mwisho wa siku ni Mungu tu anaweka hiyo njia ili uweze kuona maisha yako yenye mwanga baadaye, kama Nora alivyoona maisha yake yenye mwanga baadaye, kwa sababu alikuwa hajasoma, ametapeliwa sana, lakini pia alimpoteza mama yake kwa sababu ya umaskini, lakini mwisho wa siku amekuja kupata mwanaume sahihi ambaye amemsaidia na yuko tayari kwa ajili ya kuendeleza career yake na kuweza kufanya maisha yake yawe mazuri zaidi na awe mwanaume wake wa milele. So hichi ni kitu ambacho I think utakuwa umejifunza hapo. Niambie kwenye comment section maoni yako ni yapi kuhusiana na hii movie. Mimi naitwa Lil CK, movie inaitwa Heart in Motion. Thank you for your time, thank you for watching. Usisahau kusubscribe, kulike na kunifollow pale Instagram na TikTok natumia Lil CK. Thank you and bye bye.